Imekuwa ni wiki positive sana kwa msanii Davido wiki iliyopita, kwani msanii huyo siku ya jana Novemba 21 alikuwa akisherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake, ambapo ametimiza miaka 29 kwa sasa. Siku moja kabla ya kuelekea kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake, msanii huyu pamoja na mwimbaji wa nyimbo za injili kutokea nchini Nigeria aitwaye Queen Kel waliachia single ya injili inayoitwa Thankful. Hii ni kwa mara ya kwanza msanii Davido kumsikia katika maadhi haya ya muziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na kazi hii wameshirikiana kwa pamoja, yani collaboration kati ya Queen Kel pamoja na Davido. Imetoka siku ya Jumamosi, yani siku moja kabla ya siku yenyewe ambayo msanii Davido alikuwa akisherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Kitu positive kupitia kazi hiyo, ukiachana kwamba ni wimbo wa injili, lakini kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili ambayo msanii Davido ameweza kuyatumia humo ndani, na neno ambalo amelitumia ni Mungu ibariki. Though the way ambavyo amelitumia neno Mungu lina sound kama Murungu, na nimejaribu kutafuta kwenye Google maana hili neno kama ni pidgin huko nchini Nigeria, lakini sijalipata. Na ukilisikiliza neno hili unasikia neno Murungu ibariki, na sijajua kama msanii huyo alikuwa akimaanisha neno Mungu ibariki. So hii ni kazi nyingine mbichi ambayo imetoka upande wa msanii Davido, lakini hii sasa ameshirikiana huyu Queen Kel, kama nilivyokuambia ni mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka huko nchini Nigeria, na hii ni kazi mbichi ukiachana ile ambayo yupo na Focalistic ambayo inaitwa Champion Sound ambayo ni Amapiano. Hii hapa ni SNS Mini Man.